Video yetu ya sita, video ambayo tunaangalia aina ya quantitative data analysis, na video hii ni mwendelezo wa mafunzo yetu ambayo tunaangalia jinsi ya kufanya data analysis kwa kutumia application ya SPSS. Na leo ndio video yetu ya sita, tunaenda kuangalia types of quantitative data analysis, ambapo kwa wale ambao hawakuangalia video iliyopita ningewashauri waangalie video hiyo ambayo tuliangalia classification of variables based on the levels of measurement. Cause ni criteria muhimu sana kuifahamu kabla hujaanza kurun analysis. Una classify kwanza variables zako kwa sababu ni moja ya kigezo cha kuchagua analysis gani uifanye. So usisite kuangalia video hiyo, ni vizuri ukaiangalia kabla hujaiangalia hii hapa ili upate ile connection. So kwenye quantitative variables tunaziclassify quantitative analysis, kwenye quantitative analysis, sorry, not variable, quantitative analysis. Quantitative analysis tunaifanyia classification kwenye classification kubwa mbili. Tunaiclassify group ya kwanza kama descriptive statistics au inaitwa univariate and bivariate sometimes analysis partly. Lakini pili tunakuja kuzungumzia inferential statistics au tunaita multivariate analysis. Huko tunafanya sana vitu vinaitwa multivariate analysis. Tutaangalia kwenye video zinazofuata multivariate ni nini na bivariate ni nini, univariate ni nini. Lakini but hapa tujue kuna descriptive statistics na kuna inferential statistics. Kwa hiyo tunaita descriptive statistics wakati gani? Tunaita descriptive statistics ni ile statistic analysis ambayo tunaitumia wakati tunataka kusummarize data zetu. Tukitaka tu kufanya summarization, tukitaka kusummarize kwa maana ya mean, tukitaka kusummarize kwa maana ya mode, tukitaka kusummarize kwa maana ya frequency, mara ngapi imetokea, tukitaka kusummarize kwa maana ya percentage, hiyo tunaita ni descriptive analysis. So descriptive analysis inachokifanya inaonyesha summary ya data in terms of the range, values, the average, mean and the deviations and the most common category sometimes tunaita a frequency tables. Hiyo ndio descriptive analysis. Lakini on the other side tunaita inferential statistics. Utaita inferential statistics pale ambapo data yako sasa umefanya, hii ni branch of statistics. Utakapokuwa unadili sasa na kufanya various analytical tool, unatumia analytical tool kwa ajili ya kudraw inferences about the population from which data ilikuwa drawn. Hapa ndo tunafanya inferential statistics. We are trying to infer. Tumesoma kwenye small sample, tunataka sasa kile tulichokijifunza kwenye hii sample ndogo kireflect kwenye population kule ambako tulichukua sampuli. Kufanya hivyo lazima ufanye inferential statistics. So inakuwa advanced statistics ambapo utarun statistical test afu zitakwambia nini hii ina represent community ambayo ulichukua sample au haukuchukua. Hizo ndo zinaitwa sasa inferential statistics. So in short, kwa descriptive statistics zinazungumzia kuhusiana na sample size ile ambayo umedili nayo na zina describe sample yako, wakati inferential statistics zina describe population ambako sample uliichukua. Yaani kama nataka kuangalia ubora wa maji, labda brand A, nachukua sample labda kama sample 50 nazitest maabara, nakuta nitakachokipata pale nikitaka kuzidescribe zilikuwa sample ngapi, ngapi zimefaulu, ngapi zimefeli. Hapo nazungumzia zile sample nilizozichukua za maji nilizozichukua tu. But nikitaka sasa kusema hey, hii kufeli au kuto kufeli inamaanisha nini kwenye zile maji yaliyopo sokoni ya hii brand, lazima nifanye inferential statistics. So kwenye kufanya inferential statistics kuna issues ambazo lazima uziconsider ili in fact usimuonee mtu, usije ukatoa ukafanya generalization kwenye kitu ambacho actually kina bias. So inferential statistics huwa tunakuwa very strict kwenye kuangalia how representative is your sample. Ndio maana kigezo mojawapo inabidi ujue aina ya data yako, is it parametric, iko normal distributed? Kama sio normal distributed, unatakiwa ufanye statistic ambazo ni non parametric test, ili ikishakuwa non parametric pia inatupa ile credibility ya data, yani ule uhakika unaanza kuwa, kwa sababu I represent the true, I represent the sio general representation of the population. Kwa hiyo hizo ndio classification mbili za quantitative analysis. Key point cha kuelewa hapa, descriptive statistics kama nilivyosema ina focus on describing the sample, not the population.
Sample, not the population. Usije ukafanya descriptive statistics afu ukageneralize kwenye population. Wrong. Ya pili, inferential statistics zenyewe ndio zina make predictions about population based on the data analysis process. Utaweka, uta make inference, uta refer, utafanya generalization kwenye population, inategemeana na analysis ipi umeifanya based on the analysis process. That's why unatakiwa uwe unafata zile procedure za analysis na unakuwa muwazi kama inavyobidi, usio kalazimisha kusema kwamba imecomply na normal distribution wakati haija comply. Inakuwa sasa zile ethical umezikiuka. Lazima uwe mkweli, useme kwamba sample yangu haikucomply nikafanya hivi, ili watu wanaofanya maamuzi wanakuwa wanajua limitations ya data zako. Otherwise hiyo ndio analytical types of statistical analysis. So in the next video taangalia levels of quantitative analysis. Tutakuja kuangalia levels of quantitative analysis. Hope umeenjoy na video hii. Endelea kufuatilia video hizi mpaka tutakapofika mwisho, kwa sababu mwishoni wa video hii sasa naenda kufanya demonstration jinsi ya kutumia SPSS application kufanya hizo analysis ambazo ninazizungumzia. Asante sana.